Mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa, kipindi kinachorushwa moja kwa moja YouTube katika chaneli yako bora kabisa ya Ngomelo Media. Na leo nimekuja kwenu, nimekuja kuleta mada inayohusu uadilifu. Naomba unifuatilie kwa dakika 2 ama 3, uadilifu katika jamii. Ngomelo Media imefanya upembuzi yakinifu na utafiti yakinifu, imegundua kipindi hiki, kipindi cha sasa, uadilifu baadhi ya watu, baadhi ya jamii umepotea. Naomba niwaambie ndugu zangu, uadilifu ni jambo zuri sana, na katika maisha bila ya uadilifu mambo mengi yanaharibika. Ewe ndugu yangu, unapaswa kuwa mwadilifu katika kila nyanja za maisha, na hasa katika ngazi ya familia, baina yako na baina ya familia yako, baina yako na watoto wako, baina yako na mkeo. Uadilifu ni jambo muhimu sana. Unapoanzia katika ngazi ya familia, ndiyo inatengeneza familia bora na kizazi kizuri, na hata watoto wako pia wataishi kiuadilifu, na jamii itaondokana na adha kubwa ya watoto watukutu, panyarodi na wengineo. Lakini pia uadilifu huu unapaswa uutumie kila mahala, kwenye shughuli zako ambazo unafanya za kujipatia riziki kila uchao. Kama ni mfanya biashara ndogo ndogo, yaani mjasiriamali, lazima uwe na uadilifu na ujasiriamali huo. Lakini kama mwajiriwa pia kwenye kampuni, serikalini, mahali popote, lazima uwe mwadilifu. Lakini pia uadilifu huu umekwenda mbali zaidi hata kwa viongozi, viongozi wa aina mbalimbali, viongozi wa kuchaguliwa ama wa kuajiriwa, sehemu yoyote, mahala popote, lazima ili uwe kiongozi bora, uwe kiongozi mwenye manufaa kwa unaoongoza, lazima uadilifu kwako uwe mbele. Sio kupata cheo hicho kidogo ama kupata dhamana ya cheo kwako ikawa ni shida kwa wananchi, ikawa ni shida kwa wanaoongoza, kwa maana ukawanyanyasa kwa jambo dogo tu. Inawezekana ikawa ni uelewa wa huyo unayemuongoza, labda hajaelewa jambo, anakuja kwako ili umweleweshe, lakini wewe kwa kukosa uadilifu, kabla hujamuelewa jambo lake, unaanza kumnyanyasa na kumtolea ukali. Yupo mtu ukimtolea, ukimkemea kwa ukali, hawezi kuongea shida yake na wala hawezi kukwambia nini hitaji lake. Sasa unapokuja kwa ukali, kwa kumkemea, elewa tayari umepoteza uadilifu na kuna jambo zuri ambalo anataka kukwambia umeshindwa kumsikiliza. Kwa hiyo ukichukua nafasi ya kumsikiliza vizuri kiuadilifu, umetenda vyema na utashangaa ataongea jambo zuri. Kwa hiyo uadilifu ndio unayokufanya wewe uwe kiongozi mzuri. Lakini pia uadilifu huu hata kwenye kipato. Leo walio wengi wanapata pesa lakini hawana uadilifu na pesa zao. Pesa hizi hata kama kidogo, unapoipata lazima uwe na uadilifu nayo, uitumie kwa uadilifu kwako na kwa ndugu yako ama kwa familia yako. Kinyume chake pesa hiyo itakuwa inasambaratika, inakosa mashiko. Uadilifu ni jambo bora sana. Nawahusia na kuihusia nafsi yangu, uadilifu huu ndio unaotengeneza jamii yenye kumjua Mungu na yenye kumcha Mungu, na jamii yenye kuacha matendo maovu. Leo hii baadhi ya familia, baadhi ya watu wanazalisha panya rodi, wanazalisha watoto watukutu, wanazalisha watu wenye kwenda kinyume na mustakabali wa Mwenyezi Mungu aliyotuleta duniani. Sababu tu ya kukosa uadilifu hata upelekea baadhi ya kaya na kaya upata ugomvi mkubwa sana, watu hugombana na uingia kwenye faraka kubwa sana baina ya ndugu na ndugu, sababu tu wamekosa uadilifu. Na tunaambiwa udugu kila siku wanasema ni hazina yetu. Udugu ni unatengeneza neema katika familia. Leo yupo mtu anamkataa ndugu yake kwa kukosa uadilifu. Leo yupo mtu kwa kumkataa mzazi wake kwa kukosa uadilifu. Leo yupo mtu kumkataa jirani yake kwa kukosa uadilifu.
Uadilifu ukikosekana, ndipo jambo dogo mnashindwa kusameheana, jambo dogo mnashindwa kulijenga likawa zuri, kwa sababu tu ya kukosa uadilifu. Mimi nikwambie ndugu yangu, kukuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, hebu turudi katika uadilifu ambao wametuachia wazee wetu. Wazee wetu waliishi kwa kupendana sana. Wazee wetu waliishi kwa uadilifu mkubwa sana, na hali ilikuwa ina mapenzi ya dhati kabisa. Leo unakuta unaambiwa huyu una ndugu yake wa hiari baba, yaani huwezi kuamini kama ndugu huyu sio wa damu, kwa sababu tu waliishi kiuadilifu. Na kuhusia ndugu yangu, kufuata vyema uadilifu, kwani uadilifu ndio unajenga maisha yetu yote. Ulikuwa na mimi ndugu yako Hussein Hussein wa Ngomelo Media. Kama bado huja subscribe, tembelea katika channel yetu bora kabisa ya Ngomelo Media. Subscribe, like, comment na ushare. Tenzetu.